Na kwingineko, wanafunzi wote wa shule za chekechea katika kaunti ya Mombasa watapata masomo bila malipo kuanzia mwaka ujao. Gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Nassir amesema hakikisho hilo ni kwa wanafunzi hao pia watapata chakula kupitia mpango wa lishe shuleni. Aidha, gavana huyo amesema serikali ya kaunti ya Mombasa ina mpango wa kuhakikisha watoto wanaorandaranda mtaani wanarejeshwa kwa jamii zao na wale ambao hawataunganishwa na jamaa zao watapelekwa kwenye vituo vya watoto ili kuhakikisha wanaendelea na masomo yao bila kutatizwa.
Watoto mpo? Walimu waje wachukue keki wapelekee watoto wote tafadhali.
It's been a tradition over the years. This time round, I've indicated to the department to ensure that every religious festivities, we're going to have a funfair, but this time round we will make it different. We will ensure that it is not just for the orphanages alone. There's a lot of children out there who need to be part and parcel of society. Equally, something in regards to children, I've asked the Department of Education to quantify all the children going to ECD. The county government of Mombasa, through its county revenue fund, consolidated revenue fund, will be financing and paying the fees for those children, so that no child in an ECD belonging to the county government will be in any way asked to pay.
Na jumla ya watu 160 wamefariki kutokana na mafuriko.